Mwili wa mvuvi kijana Jackson Komaji Mrenga mwenye umri wa miaka 24 ambaye aliripotiwa kupotea ziwani siku mbili zilizopita umepatikana leo asubuhi katika eneo la Nyabehu kandokando ya Ziwa Victoria wilayani Bunda. Upatikanaji huu umethibitishwa na viongozi wa mtaa wa Guta na mwili tayari umefikishwa kwa familia kwa maandalizi ya mazishi. Jackson alitoweka usiku wa Novemba 30, 2025 wakati akiwa katika shughuli za uvuvi pamoja na wenzake, tukio ambalo liliibua jitihada za haraka za kumtafuta bila mafanikio hadi leo mwili wake ulipoonekana ukiwa umeelea karibu na ufukwe. Tukio hili limezua simanzi kubwa kwa jamii ya wavuvi na wakazi wa eneo hilo. Maelezo zaidi kuhusu mazingira ya kutoweka kwake, ushuhuda wa waliofanya naye kazi, viongozi wa mtaa pamoja na hisia za familia yanapatikana kupitia mahojiano tuliyorekodi katika eneo la tukio.
Kwa majina naitwa Majaliwa Mabagara. Siku ya tukio ilipompata ndugu yetu ilikuwa mida kama ya saa 7 kuelekea saa 8. Tulikuwa tunahama rasi moja kwenda nyingine. Kipindi tunahama, mimi mwenyewe kwenye mtumbwi mle nilikuwa kwenye upande wa section ya nanga. Alafu alikuwepo mtu ambaye anarusha mtego ambaye anakuaga karibu na dereva. Ila sasa mle kwenye mtumbwi mle kwetu sisi hao watu watatu kasoro dereva watu na ushirikiano wa kazi mle. Ina maana mrusha mtego baada ya kuwa amemaliza kupanga ule mtego na dereva akiwa anahamisha mtumbwi kwenda rasi nyingine tuliyokuwepo nayo, alitoka kwake huku hivi akasogea huku kwa mrusha mawe aliyekuwa anasolera hizi furu. Mimi pale nilikuwa natoa maji. Sasa baada ya kuwa mara ya mwisho tulivyowasiliana na marehemu aliulizaje tunapoelekea kwenda kutega hatujafika, maana mimi mwenyewe ndo nilikuwa niliyomuomba kwamba haya maji tunayotega hayana samaki, hebu tujaribu kidogo kuhama tuelekee mazingira fulani. Nikamwambiaje, endelea kukimbia kimbia hapo kidogo, tukishafika tu mimi mwenyewe nitakwambia kwamba haya maji hebu tujaribu kutega haya maji. Tulivyo toka hayo maeneo, mimi mwenyewe baada ya kuwa nimemaliza kutoa maji nikaenda kusaidia kuokota furu kwenye dagaa. Sasa tukawa tumeinama pale, ina maana dereva wa mtumbwi tukawa tumemwacha huku nyuma yeye mwenyewe kama yeye mwenyewe. Sisi tukakusanyika pale kwenye ule mbanga tunaobebeaga samaki kuokota furu ili tuzichambue kati ya furu na dagaa. Baada ya muda mfupi kidogo tukaona, nikaamka mimi nikakuta mtumbwi hauna mwelekeo katika mazingira ulipokuwa ukienda. Nikaita kwanza jina ambalo sisi tulikuwa tunalijua hapa, Baba Levo, kama sauti mbili. Sikusikia mtu anaitika. Nilivyonyanyua shingo kuangalia yako nikakuta kweli mashine ni yenyewe tu inajiongoza yenyewe, ndo kutamaki kwamba jamaa hayupo. Ndo kuanza sasa kupaniki, kufanyeje, kushika mashine kurudisha mazingira, labda tunaweza tukafanyeje, tukamkuta bado na yeye anafanyeje, anatamaki kujiokoa, lakini hatukumuona. Ndo tukatoa taarifa na nili nchi kavu huku. Lakini lile tukio na sisi kwa sababu hatukusikia kwamba amepata tukio muda gani, kulikuwemo na wimbi kidogo. Alafu hata yeye kama yeye alikuwa meroki na nili hii speed lock hii. Ina maana kwenye mashine kuna kitu kinaitwa speed lock. Ukishailock ile, hata kama usiposhika kwenye ule mkono wa kunyoshea na nili, mashine yenyewe inakimbia yenyewe tu. Kwa hiyo sisi tukio limempata na mashine ikawa inaendelea tu kukimbia vile vile, na sisi akili imeishia kwenye kuchambua furu na nanili, furu na dagaa. Hicho ndo kilichompata mwenzetu.
Kwa majina naitwa Steven Marweta Mabusi, mwenyekiti wa mtaa wa Guta mjini. Tarehe 30 majira ya saa 12 alfajiri nilipokea simu ya mwenyekiti wa BMU, akaniambia kwamba kuna mvuvi Kuna mvuvi mmoja ameanguka maji. Na mimi pia muda huo nikatoa taarifa kwenye jeshi la polisi Bunda. Nilipomaliza kutoa taarifa kwenye jeshi la polisi Bunda, nikaja kwenye eneo la tukio ambako watu tunakutania pamoja, ambao mitumbwi inagoa eneo la beach. Ndio tukafanya process ya kwenda kutafuta mwili wa marehemu muda huo. Tukaelekea majini kutafuta mwili wa marehemu muda huo. Ilipofika majira ya saa 8 tukarudi, akawa ametukosa. Pia kesho yake tuliendelea na zoezi la kutafuta mwili wa marehemu kuanzia alfajiri mpaka majira ya saa 8 hatukufanikiwa kumpata. Lakini baada ya kurudi tukapata wazo kwamba mitumbwi yote ambayo inatega ziwani irudi kutega ziwani, pia ni moja pamoja kuwa wanaenda kutafuta, lakini pia wanaenda kutafuta na pia na mwili wa marehemu. Na ilipofika leo saa 12 tarehe 2 wakanipigia simu kwamba mwili wa marehemu ameumpata. Wale wavuvi walioenda kuvua pamoja na kutafuta wamempata majira ya saa 12 alfajiri. Ndio wakafunga wakaja nao, na mimi pia nikatoa taarifa hizi kwenye jeshi la polisi kwamba mwili wa marehemu uliokuwa umezama maji umepatikana. Wamekuja kwa muda mwafaka, wakapitia mganga mkuu pale kituo chetu cha afya, wakaja naye hapa ziwani, wakafanya process za kukagua mwili wa marehemu, ndio wakapewa jukumu la kuchukua utaratibu wa kwenda kumstiri mwili wa marehemu.
Kwa majina anaitwa Ladislaus Tundulilo Mrenga, mkazi wa kijiji cha Mwitende, ni baba mkubwa wa marehemu. Tarehe 30 alfajiri nilipata taarifa kwamba mwanangu ametumbukia kwenye maji saa 7 za usiku. Nikajaribu kuuliza taarifa hiyo, baada ya kuipata nikauliza kwamba amedumbukia kiaje, wamezama wote au ni yeye mwenyewe? Jibu nililolipata nikaambiwa kwamba ametumbukia yeye mwenyewe na ndo alikuwa anaendesha injini. Maelezo zaidi nilipozidi kuhoji, kaonekana wenzake hawakuwa na taarifa kwamba ametumbukia. Walikuja kwa maki baada ya kuona mtumbwi ukiumba, kuja kwa maki wakaangalia kumulika, wakakuta mwenzao hayupo. Na kwa baada ya kupata taarifa hiyo sikuendelea kuhoji zaidi, ikabidi nichukue jukumu la kuja kufuatilia mwanangu, na mpaka leo hii alfajiri ndo amekuja kupatikana. Jina yake kamili anaitwa Jackson Deonatus Tundulilo Mrenga. Amezaliwa mwaka 2001. Kwa sasa alikuwa na umri wa miaka 24. Yeye ni mkazi wa Mwitende. Safari ya kufika Guta ni kwa ajili ya utafutaji wa kimaisha.
Kwa majina bana, mimi naitwa Bruno Masoma, nimetokea nyumbani Mikigaga. Huyo jamaa alikuwa rafiki yangu kabisa damu, yani rafiki wa damu damu. Tulikuwa tunaishi naye chumba kimoja, vyumba viwili, tumepanga vyumba viwili, ila tulikuwa tunaingiliana. Siku ya mwisho mimi nayo kumbuka kukutana naye, alikuja kule Mageto akanambia kwamba bana, mimi naenda ziwani. Tukashuka naye kweli, tukaenda ziwani, tukafika tukagawanyikana. Yeye alipanda boti nyingine na mimi nikapanda boti nyingine. Kufikia majira ya saa 7 hivi ndo nikapigiwa simu kwa mwanetu bana ametuacha. Tukarudi. Ilivyofika saa 11 si tukagoa hapo, ndo zikaanza taratibu za kwanza kufuatilia kwamba marehemu bana amekuweje, ndo ikatokea hivyo. Yeye kwa uzoefu alikuwa mzoefu, kwa sababu tumepanda naye sana mara nyingi, na mimi ndo tulikuwa tunapendelea sana kukaa sehemu moja. Tulikuwa tukikaa, nakaa kwenye chombo cha mashine, mimi nakaa hapo kwenye mtego, narusha kwenye mtego. Kwa hiyo kiwastani yeye alikuwa dereva mzuri, alikuwa mzoefu kwa hizo kazi. Na light kama alianguka majini pale, kwa sababu mazingira ya pale waga inatokea bahati mbaya, unaweza ukateleza ukaanguka majini. Inaweza kuwa aliteleza au alipitiwa labda pengine na usingizi ndo akateleza akafanyaje, Kaanguka majini. Hilo waga linatokea kwa sababu hata mi huwa inatokea muda mwingine ninaweza nikawa nakaa tu hapo nafanya kazi nikajikuta nimepitiwa na usingizi, na hata yeye ilikuwa inatokea hadi muda mwingine tunamshana, wewe mwanetu, mbona unalala nini? Kwa hiyo waga inatokea.